Subscribe Mwananchi Digital.
Hata aliyekuwa anasikia kichwa kuumwa hajanywa maji ya kutosha, korona. Aliyepiga chafya zaidi ya 2, korona. Hofu hiyo ilipungua vilivyo. Hata sasa wote Watanzania ni mashuhuda, tunaendelea kuchapa kazi zetu kwa sababu hali hii kwa kweli imedhibitiwa, ugonjwa huu umedhibitiwa na tunafanya vizuri sana. Lakini lingine ambalo tunapenda kusisitiza kama chama ni kauli yake. Chama kilieleza kwa kauli ya jumla serikali ichukue hatua na kulikabili jambo hili. Rais akatukumbusha korona ni mafua. Ukiacha kuwa ni mafua, lakini ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine yamepata kutikisa dunia, Afrika na hata Tanzania. Tukubali kukabiliana nao, kuishi nao, lakini kuendelea kupambana nao kuuondoa. Hili jambo limewaongezea Watanzania wengi sana kujiamini. Ukishasikia mabwana wakubwa wamesema hakuna dawa wala kinga, lakini rais wetu akasema msisahau, mbona tuna mbinu nyingi tu hapa za asili, wala si uganga, mbinu tu za asili, wa kujifukiza, wa kula tangawizi, malimau kwa sehemu, machungwa, kula vyakula ambavyo vinaongeza kinga ya mwili na mambo kama hayo. Watu walipokea kwa mwitikio mkubwa sana. Hata yeye mwenyewe akatoka na kusema hata mwanaye wa kuzaa mwenyewe alipata korona, akamwambia sasa utakomalia hapa kujifukiza, sijui ilikuwa mbili mara ngapi. Mtoto amepona na ametoka nje na kutueleza kama sehemu ya kututia moyo. Najua wako watu wengi sana ambao maelekezo ya rais yameokoa uhai na maisha yao. Lakini tunafahamu katikati ya vita hii pia wenye nongwa wamo, si wale wa ndani lakini pia wa nje. Rai yangu tuwapuuze. Tunaye rais mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wasemaji wengine, ndugu wa Tanzania, nje ya wale ambao wameelezwa, rais mwenyewe, waziri mkuu, waziri wa afya na waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na msemaji wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano, hao wengine wanaotafuta umaarufu wa bei nafuu katikati ya shida tuwapuuze. Wako watu hapa Tanzania ni vizuri mkawafahamu, kutoka vyama vya upinzani, kwa sababu kweli hatunaga watu wenye matatizo mara nyingi, ni hasa hasa kutoka vyama vya upinzani, na ningependa ifahamike hivyo. Kwa kweli hatuna shida nyingine sisi, kwa maana ya kukaa pamoja kama taifa, isipokuwa watu hawa walikwenda mbele wakasema, baadhi yao, si wote, tufungiwe ndani, tufunge mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha, jiji la Dodoma, funga. Halafu tukifungiwa ndani, nauliza mama lishe angepata chakula wapi? Maana tuko watu tunaokula katika nchi hii zaidi ya milioni 55 tunaokula kila siku, zaidi ya milioni 55 tunaokula kila siku. Ungetufungia sisi, hivi kweli serikali ingeweza kutulipa mshahara watu milioni 55 kwa muda gani? Lakini hawa ni viongozi wa vyama vya kisiasa, wapo hata leo mnawajua. Sijui mara moja mimi hutaja watu hapa, lakini napenda tu niseme ninyi mnawafahamu. Wako hapo wamesema bwana tufungiwe sisi ndani. Lakini wanaposema sisi tufungiwe, si wao wabunge? Rais Magufuli na serikali ya CCM ilikuwa inaendelea kuwalipa wao mshahara. Walisahau ya kwamba wanajeuri ya kusema, kwa sababu serikali ya CCM inawapa mshahara kila mwisho wa mwezi, wana milioni zao za kutosha kuweza kutuambia sie tusiokuwa na mshahara wa uhakika tunajitafutia riski wenyewe. Hatuwezi kusurvive bila kwenda kutafuta riski kwa siku.
Lakini wakasisitiza tufungiwe. Hivi Zitto anaposema si tufungiwe, si ana mshahara ule milioni kadhaa? Hata akijifungia ndani atanunua vitu kwa M-Pesa na Tigo Pesa na wenzake wote. Vipi mamalishe wa Kibirizi? Vipi mamalishe wa Kigoma Ujiji akafungiwe ndani naye anapokea mshahara? Watanzania mwelewe. Akatoka ndugu Mbowe, tunamfahamu na mimi nashukuru sana kwa sababu hata wabunge wake wamelidhihirisha hilo. Yule bwana kiongozi wa kiimla, napenda kutumia Kiswahili, kiongozi wa kiimla, wale wamesoma shule ya msingi, yule ni kiongozi wa kiimla kweli kweli. Anaamua hata mustakabali wa afya ya mtu mmoja mmoja, ugonjwa jambo la mtu binafsi. Sasa Mbowe anamwambia kila mbunge wake, kuanzia leo mtakaa nyumbani. Mimi sikumshangaa Mbowe kwa sababu hata rais alipokuwa anazindua bunge awamu hii ya tano aliwaambia simama toka nje. Wale jamaa wakasimama wakatoka nje. Na wakati mwingine akawaambia funga mdomo na plasta, wakafunga mdomo na plasta. Kwa hiyo imekuwa ni desturi yake. Kwa hata aliwaambia watu kaa nyumbani siku 14, hakuna kwenda bungeni. Ya, akijua si yeye anawalipa mshahara wa ubunge. Nachojaribu kusema, watu hawa hawana dhamira njema na Watanzania. Katikati ya beza beza zao, Rais Magufuli aliendelea kututia moyo na kutokufunga mipaka na kuachilia huduma za msingi ziendelee. Tunampongeza kwamba sasa watalii, ndege kubwa imekwishaingia, ili sisi tuendelee kupokea mpunga kama kodi, ili tuendelee kusomesha watoto wa Kitanzania na kuwezesha wamama wa Kitanzania wapate huduma za afya katika vituo vya afya ambavyo tunavijenga kote nchini Tanzania. Tungalikuwa tumefungiana leo, huo msala hapa Tanzania mimi nilikuwa siko tayari kuuona. Tunasema asante sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Maisha lazima yaendelee. Chama kinapenda pia chenyewe kutoa shukrani kwa waumini wote wa dini ya Kiislamu, waumini wote wa dini ya Kikristo na waumini wote wa dini mbalimbali, ziko zile zinatambuliwa katika nchi yetu, na madhehebu yote, kwa kuungana na rais kuliombea taifa kwa siku tatu.
Subscribe Mwananchi Digital.